Mwanangu.
Mzuka.
Zuka boy.
Nimeambiwa mwanangu wewe ni msanii.
Ya, msanii wa Singeli.
Au sio?
Ya nigga.
Wewe unamkubali msanii gani hapa?
Hapa msanii wa Singeli namkubali mimi mwanangu Mofana MC Zo.
Au sio? Hebu chapa ngoma yake ambayo unaikubali.
Ya. Baby ni follow, usipo ni follow mitalia sina kasoro. Masikitiko we kigodoro ndo kimenikuza nikakuwa sina ndombolo. Masikitiko umo.
Hivi ukikutana naye labda papa, neno gani ambayo utaanza kumwambia labda?
Ya. Mimi nikikutana naye kwanza cha kwanza collab mwanangu, afu mengine atafuata.
Au sio?
Ya nigga.
Unaweza baba kutia verse?
Kama kawaida sisi wajua talent.
Eh.
Ya.
Sasa nataka nikuulize swali moja kwanza kabla hatujagusia mziki wako kwa ujumla. Hivi yani ilikuwaje mpaka ukajisi bana mimi najua kuimba bana?
Mimi wakati huo kwanza back na days kidogo nilikuwa kwenye asolini ya ngumi, si unajua ile.
Eh, Mandonga mtukazi.
Aha, Mandonga mtukazi. Baada ya kwenda kwenda maisha naona yanabadilika, si unajua ile. Nikaja nikajikuta tu manguka kwenye mziki, nikaenda kubenga mziki, si unajua. Maana ni talent nilikuwa nayo toka mdogo. Sema sasa ngumi nikasema hii inarahisisha kidogo ile kufika kwenye nini. Kama mwisho wa picha nikaona mziki mimi ndio sehemu sahihi, maana ngumi na vyama.
Au sio?
Ya, kuna wanangu kibao shapigana mpaka leo bado hajatoboa, lakini kwenye mziki mimi na imani hata kesho kutwa chuma.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo kitu kama kwenye mwaka 2015 hivi. Ndio maana harakati za ngumi, afu nika bullshit nikaendelea na muziki.
Ndio kaacha ngumu kaendelea na muziki.
Ya.
Tukio gani ambalo lilikufanya mpaka ukahisi wa mwanangu mimi hapa mbona kama nimepigika sana?
Hiyo tukio moja kwanza linanikumbusha ilikuwa Gamblati pale Kifa. Ilifungwa lingi pale afu tukaitwa mabondia mtaani wote. Unajua pale ndo nikakutanishwa na mkalimu zangu, maana unajua mkali lazima una mkalimu zako. Kupanda kwenye lingi sheki ya machake na kijua mimi.
Au sio?
Ya, kama ule mchizi aliyokimbia kwenye lingi wasema wewe muulize mwenyewe, kimenikutana ndio hicho kilichotokea.
Ah. Kwa mwanangu hicho ndo kakufanya mpaka wewe uka give up na ngumi.
Ah, mimi bwana nikaona tu bwana niendeze muziki ngumi bwana basi.
Au sio? Kwa hiyo kabisa wewe kwenye muziki utatoboa.
Ya, mimi kwenye muziki mwanangu mia za mia, yaani nikikosa singeli nakuja tena mixing nyingine piano nini bongo flava.
Kuna ngoma zako ambazo ushazifanya?
Ya, ngoma zipo shazifanya.
Madaftari yamejaa.
Madaftari full tank mwanangu.
Hem, tupe verse hapo.
Au so. Poa. Naanza piano kwanza example kidogo ili watu wajue ile kwamba jamaa ipoje, sio jua.
Unapiga mpaka piano?
Mpaka piano mwanangu.
Tuanze.
Kutoka enzi na miguu mpaka hadi sasa Mungu ka bless. Toka enzi sina kitu mpaka hadi sasa kidogo mi fresh. Sasa hivi nina mkoko, life safi, sina stress. Kule godi godi baba godi kaniona homi. Ah, sema godi kanibona. Oya Mungu kaniona. Eh, sema Mungu kaniona.
Inatosha baba.
Ah, yeah.
Umelisikia ile piano la sasa hivi la Diamond Komasava?
Diamond. Eh, nimesikia mwanangu.
Wewe umesema unaenda piano, unaweza kupita na lile beat.
Ile beat ile. Ile beat mimi hata nikaifanyia manufa kama, lakini nikisikiza vizuri maana sijapata time tu ya kuisikiza vizuri, si unajua kutokana na wakati.
Sasa mwanamuziki afu upate time tena ya kusikiliza muziki kwa nini?
Ndio hivyo mwanangu, mambo yenyewe yanabana, si unajua huku kazi huku muziki lazima niwepo ya.
Ah? Ikitokea umekutana na Diamond sasa hivi, kitu gani ambacho yani akiwa ameshika simu au akiwa ameshika simu au yupo na producer hapo pembeni kuna hela, unaambiwa uchague kimoja, uchague simu, producer ukarekodi ngoma, au uchukue kibunda usepe.
Mimi cha kwanza mimi nitachagua producer. Mimi najua producer, mimi nikitupa mawe yangu lazima madini yawepo, hizo pesa zitakuja, simu itakuja.
Au sio?
Ya, ipo hivyo.
Producer gani unamkubali?
Kwa sasa hivi mimi naangalia producer ambaye yuko kwenye chat nani? S2kizzy. S2kizzy ndo kila kitu sasa hivi.
S2kizzy. Kwa hiyo unawishi kufanya kazi na S2kizzy.
Ya, zombie yani mtu mbadi, yani siku yoyote yani ile burungutu tulikidondoka au kibangu kijaa tu mimi namuingilia.
Lakini yeye anakuambia kwamba bana bila milioni 6 akupi beti.
Kama ikiwa hivyo sasa tutajua tutumie njia gani? Tutatumia taa kubwa kubwa waliokaa karibu naye, si unajua mradi tufike.
Au sio?
Ya, good.
Umetisha mwanangu.
Ya, good good mwanangu.
Una mpenzi kwanza?
Ah, mpenzi ndo naanza kumtafuta sasa hivi kwanza, maana mpenzi wangu alikuwa muziki.
Kwa nini mwanangu au hujiamini?
Ana jameni. Jameni mwanangu. Sema sasa tunajua mpenzi wenyewe naye atajivichange, mzigo atajivichange. Kwa hiyo itakuwa complain kidogo. Ndio nakwambia ngoja kidogo, ukifika hivi ndio bang.
Maneno unayo lakini Hebu sasa imagine ndio umekutana naye hapa.
Maneno yapo.
Mpe mistari sasa mtoto asichomoe.
Oh my God.
Example amekutana naye, naanza mambo vipi mrembo? Akipiga poa, naambia habari ya utokako salama vipi? Ah, shit.
Hapa mbona hujaamini baba?
Yo.
Mbona hujaamini? Atakuja kwa staili hiyo.
Wazelia atakuja, lakini sasa hapa si unajua kidogo kujielezea tofauti uko naye.
Sasa imagine sasa wewe ni msanii utakuwa na confidence. Ndio umekutana naye papa, mpe maneno mtoto asichomoe.
Mimi ndo chofika pale kwanza cha kwanza tenda kujilimbwasa kidogo. Mambo vipi poa. Hivi na hivi kuna moja mbili na tatu mchumba. Yaani da. Weka open here na mtihani kidogo shehe wangu.
Pamoja mwanangu.
Gode gode baba tena.
Hiyo dakika ngapi?